Waswahili wanasema ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Na leo hii nataka nikufahamishe eneo hatari zaidi baharini, na eneo hilo linatambulika kwa jina la Bermuda Triangle. Ama kweli haya ni maajabu makubwa ambayo watu wengi hawayafahamu. Eneo hili linafahamika kama Bermuda Triangle, jina lililopewa na Vincent H. Cadiz mwaka 1974. Kutokana na maajabu yake, eneo hilo pia huitwa Devil's Triangle, yaani pembe tatu ya kishetani. Eneo hili linapatikana katika bahari ya Atlantic. Pia ni eneo linalotenganisha maeneo matatu ambayo ni Bermuda, mji wa Miami, Florida na nchi ya Puerto Rico. Eneo hilo lina ukubwa wa maili 500,000. Ama kweli ni kitu cha kushangaza sana na pia ni eneo kubwa sana. Maajabu makubwa ambayo tunayaongelea, kwanza ni kupotea kwa ndege nyingi sana ambazo zimepita katika anga la eneo hilo. Pili, kupotea kwa meli nyingi zinazopita katika eneo hilo. Na kubwa zaidi ni kutopatikana kwa taarifa yoyote kuhusiana na mahali ambapo meli na ndege hizo huelekea baada ya kupotea. Swali kubwa ambalo watu wengi wanajiuliza, je, ni nini chanzo kikubwa cha kupotea kwa vyombo hivyo? Kwa miaka mingi iliyopita, chanzo chake hakikujulikana kabisa. Lakini katika uchunguzi uliofanywa hivi karibuni na kituo kikubwa ulimwenguni cha uchunguzi wa anga ambacho kinatambulika kwa jina la NASA, inahisiwa kuwa eneo hilo limezungukwa na nguvu za usumaku zinazofanya kutokea kwa nguvu kubwa ya uvutano inayovuta kitu chochote kinachopatikana katika eneo hilo na katika eneo la anga hilo. Pia inahisiwa kuwa katika eneo hilo kuna kemikali ya methane iliyoyeyuka na kuchangamana na maji hayo, jambo linalofanya maji hayo au eneo hilo kutokuwa na uwezo wa kuhimili uzito wa meli katika eneo hilo. Swali ni je, kuna uhusiano gani kati ya upotevu wa ndege na uwepo wa kemikali katika maji hayo? Katika kumbukumbu zilizopo mwaka 1948, ndege aina ya NC 16002 ilipakia abiria watatu. Pia ilipotea katika eneo hilo ilipokuwa ikitoka Puerto Rico kuelekea mjini Miami nchini Marekani. Pia miaka mitatu ya nyuma, mwaka 1945, ndege tano za kijeshi za Kimarekani zilipotea katika eneo hilo. Hicho ndicho kitu kilichochochea uchunguzi mkubwa kufanywa ili kutambua sababu za vyombo hivyo kupotea katika eneo hilo. Ama kweli eneo hilo linashangaza sana. Ndiyo maana watu wengi wanaliita eneo la kishetani, kutokana kila kinachopotea katika eneo hilo basi manake hakiwezi kuonekana tena. Na je, vinaenda wapi vyombo hivyo? Basi ndio kitu ambacho watu wengi kinawashangaza na ndio kitu ambacho watu wengi kinawafanya waliite eneo hilo kuwa ni eneo la shetani. Basi nikushukuru katika kusikiliza makala hii, nikukaribishe kusikiliza makala nyingine kwa siku zijazo. Asanteni na shukrani kwa kutumia muda wako kusikiliza makala hii.